Best shows ever.
Woza kama woza tuangu hapa ni aje, niseme tena siku nyingine tena ya furaha kabisa, maana Mwenyezi Mungu ametujalia wachache sana tumeweza kuona siku ya leo by the way. So mi guys mnaona hapa by the way ni kama niko na mbio, ni kama na rush naenda mahali na kumbe si mbio nakimbia. Ni venye tu leo nimesema nikimbia hapa niwapatie huu umbea ambao umenifikia saizi, na nikasema lazima nyinyi kama wanafamilia peka lazima pia nyinyi muupate huu umbea, maana siwezi kunywa chai peke yangu bana. Mimi si mchoyo, nikipata umbea lazima niwaletee hapa pia nyinyi muusikie, mpate yani nini ambayo imeendelea ama nini ambayo imetokea. So jana by the way, jana mnaona kuna kitu yote ambayo tuliweka pale cause jana nothing iliendelea, big issue ijakuwa jana, maneno mingi ijakuwa. Kitu jana ilitokea tu ni vile tulienda tukampata Jay akiwa kwa ile condition alikuwa, na tukampata na kula nyasi, na unasikia kumpata kula nyasi yeye mwenyewe atuambia anafanya nini, anakula nini, anakula sapa. So guys, tukafanya hapo hivyo, akakwenda apewe maombi za hapa na pale, akaombewa. Unajua kweli yeye ni gaidi, lakini bado pia tukumbukeni pia yeye ni binadamu, pia tuwezi tu muacha. Na pia Levin alikuwa ashawaambia kuwa hakuna mahali penye mwenyewe anasaidia. Yeye ako huku, yeye ako huku. Huyu akitaka kusaidiza atampea, huyu akitaka kusaidiza atampea. Cause yeye kitu anafanya ni loyalty test peke yake. So guys, niko hapa na niliwaambia kama kawa kama dao, ukifika hapa kitu cha kwanza na make sure umetumia kale emoji, nikutumia emoji na make sure umetumia comment safi kabisa, maana unajua na kumind sana kuliko vile boyfriend yako anakumind. So guys, niko naombea na hii update ya leo by the way. Niseme ni kama niseme ni kama nimeadhibiwa ama niseme aje, because mimi naambia naambianga ukweli. Sijakuwa hapo penye kumefanyika tukio, lakini according kwa venye nimeelezewa imebidi pia mimi nikuje niwaambie kama nyinyi wanafamilia, unajua siwezi waacha nje. So guys, iko hivi, leo hii nasikia kuwa Obinna, Levin na sijui Kichele na Jay mwenyewe wamepatana kwa interview, cause Jay alikuwa ana request kuwa anataka vitu za brother yake ziback. Anataka vitu za brother yake, mwenyewe anasema hata saizi hana mahali pa kulala. So anataka wampatie, cause Kichele alibeba vitu zake kwa nyumba, kwa nyumba brother yake. Alisijua alizipeleka wapi. So alikuwa amekuja ku request anataka hizo vitu. Na pia kwa njia nyingine alikuwa pale kwa kumwomba Obinna msamaha kulingana kwa maneno yenye aliongea. Mimi nasikia kuwa hadi wamepatiana handshake na Obinna. So mimi hapo sijakuwa. Yeye anawapatia according kwa venye nimeelezwa. Unanipata tu vizuri. So mimi nasikia sijui kumeendaje, sijui kumekuaje, sijui vitu gani je alikuwa anasema pale, na mganga wa Sali sijui ni wa nani huyu. Huyu mwanakujanga huyu sijui ndio Yusuf ama nani wa kitambaa ya red akatokelezea. Kumtokelezea sijui alikuwa anataka kumnyonga ama kufanya nini. Sasa sijui imekuwa miujiza, sielewi. Eti naye tena mwingine ule mwenye alitokea last na kijana akatoka mbio wa white pia akajitokelezea. Kujitokelezea ndio hapo ndio Jay ameokolewa na wote wakadisappear. Hivyo ndio according kwa story yenye mimi nimesikia. Siwezi ongezea ingine yenye sijasikia ama yenye sijashuhudia. Hiyo ndio mimi nimesikia. So mimi tunaweza waambia juu mimi na wewe hapa mimi nimesikiza, nimeambiwa, nikaisikia, nikakuja kuambia. Na wewe juu pia umesikiza, tufanye aje? Tupatane kwa Levin sisi wote tufanye nini? Tu watch kila kitu ambayo imeendelea. Sitaki niongeze mingi, nawapenda sana tena zaidi, lakini kwa leo hiyo ndio update ambayo imenifikia kwa DM yangu. Mimi nawapenda sana tena zaidi kwenye mnatupenda na wenye mnatusupport pia nawapenda. Ma haters ile tukuchukia hivyo hivyo, mimi sina chuki na nyinyi. Na make sure umesubscribe before utoke hapa hivi. Nawapenda sana tena zaidi. Na nikimalizia siku mimi semaje? Always peace.